Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nahodha wa Simba, nahodha pamoja na mshambuliaji tegemeo wa Simba John Raphael Bocco amesema bado wana nafasi ya kufuzu hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika. Bocco alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya Simba kupokea kichapo cha mabao 2-0 ugenini dhidi ya JS Saoura Algeria na kutumbukia mkiani mwa kundi D. Simba baada ya matokeo hayo wamejikuta wapo mkiani kwenye kundi D, Saoura ikiongoza ikiwa na pointi 8, Al Ahly 7, AS Vita 7 na Simba wenyeji ambako wenyewe wana pointi 6, huku kila timu ikiwa imebakisha mchezo mmoja na ikiwa na nafasi ya kufuzu. Akizungumza na vyombo vya habari, John Raphael Bocco amesema kuwa matokeo hayo waliyopata yasiwaogopeshe mashabiki wa Simba, kwani wana matumaini makubwa ya kushinda mchezo wa nyumbani dhidi ya AS Vita. Bocco amesema anaamini kocha wao Mbelgiji Patrick Aussems ameona upungufu wa timu yao katika mchezo huo dhidi ya Saoura uliosababisha wapoteze ugenini, hivyo atayafanyia marekebisho na kuhakikisha mchezo huu ujao dhidi ya AS Vita wanapata ushindi. Tunawafahamu mashabiki wetu wameumia baada ya matokeo ya mchezo wetu na Saoura. Sisi pia tumeumia kama wachezaji, kwani ni matokeo ambayo hatukuyatarajia. Sisi tuliingia uwanjani kwa lengo moja la kushinda mchezo huo, lakini kama tunavyofahamu soka lina matokeo matatu ya kushinda, kufungwa au sare. Kikubwa tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya AS Vita. Katika mchezo huu tunahitaji ushindi wa aina yoyote ili kuhakikisha tunafuzu hatua inayofuata. Hilo linawezekana kwetu kwani tutakuwa nyumbani, hivyo sapoti ya mashabiki tusaidia kupongeza ama kuongeza morali ndani ya uwanja. Haya ni maneno ya Captain John Raphael Bocco wakati akizungumzia kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya AS Vita, lakini pia akizungumzia matokeo aliyopata ugenini dhidi ya JS Saoura. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana bado ni wanaimani navyo ni pamoja na kuweza kushinda mchezo wao nyumbani, lakini pia akihitaji idadi kubwa ya mashabiki kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ni kuisupport timu pale Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa ambako Haji Sunday Manara pia alizungumza na waandishi wa habari na kutaja viingilio ambavyo vitatumika katika mchezo huo, ikiwa ni pamoja na kuweza kusababisha wengi waingie. Mzunguko ni shilingi 3,000, ambako hicho ni kiingilio cha chini pia ambacho kitasababisha mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi na mengine mengi. Lakini kumbukwe, moja kati ya vitu ambavyo pia vinatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ni kati ya mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita siku hii ya Jumamosi tarehe 16 Machi, kutokana na aina ya mchezo huo. Lakini moja kati ya vitu pia vinachagiza mchezo huu kuwa wa aina yake ni kutokana na kundi hilo lilivyoweza kukaa, kwa maana kwamba kinara na pointi 8, wanaofuatia wawili nafasi ya pili na ya tatu wote wana pointi 7, Simba akiwa na pointi 6. Manake yoyote kati yao atakapocheza fyongo, manake ni rahisi kwa mtu hata mwenye pointi 6 kuweza kuchumpa kileleni, kwa maana kwamba endapo AS Vita atafungwa na Al Ahly, manake Al Ahly atafikisha pointi 10, JS Saoura atakuwa tayari ameshatoka. AS Vita endapo atakubali kichapo dhidi ya Simba, Simba atafikisha pointi 9, maana yake atakuwa nafasi ya pili katika kundi D ambayo itampa nafasi kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali, ambako hii itakuwa ni hatua nyingine tena ambayo wenyewe kama atakayeshika nafasi ya pili atachukua dola 600,000, ikiwa ni mkwanja mrefu kweli kweli huu ambao endapo kiupata basi itakuwa ni mabilioni haya kwa wana Simba na mengine mengi. Yote kwa yote, tusubiri kuona mchezo huo ambao utachezwa Taifa, kama Bocco alivyosema kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Hivyo hivyo pia tuendelee kusisitiza kwamba wajitokeze kwa wingi kuisupport Simba ambao ndio wakilishi pekee wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo yote.
Kwa yote tusubiri kuona katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter, lakini pia usisahau kucomment ama kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kisha utakuwa umetisha sana. Lakini pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo usisahau ni kuhusiana na kusubscribe. Subscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Lakini pia hakikisha unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia notification tu pale ambako taarifa inakuwa imewekwa kwa muda muafaka. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa nyingine mbalimbali.